Shangazi tena.
Eh, mshangazi, una hela, una hela, una hela chafu baby.
Demu wake anasema mpenzi wake hawezi kumchiti kwa hela yoyote ile. Sasa mimi nimempanga hapa, anampigia demu wake, anamwambia hivi, anamwambia demu wako hivi, bwana baby, mimi watu nikushirikishe, umeona eh? Ni bwana, kuna mshangazi nimeupata, ni mshangazi una hela. Si unaelewa? Una hela. Na tumekubaliana jana, tumeongea naye, tumekubaliana kwamba yani anakupa gari na shilingi 500,000 kila wiki.
Kwa hiyo nimwambie baby hapo.
Eh, amwambia demu wako sasa hapo. Anakupa 500,000 kila wiki, afu anakupa na gari.
Na gari mpya.
Ya gari yako mpya. Ukubali tu uwe naye, unakuwa unamridhisha hivyo. Wewe hapo unampigia demu wako, unamwambia kama unamwomba ruhusa.
Ah.
Ehe.
Oh, demu wangu mimi namwamini.
Eh.
Na watoto?
Eh.
Aweza.
Wewe mpige mwombe ruhusa kwamba bana, kwa tunapewa gari na hela 500,000 kila wiki.
Kumekucha, kumekucha.
Nakupa 50,000 sasa hivi.
Aweza kukubali.
Eh?
Demu wangu yule aweza kukubali mzee.
Eh.
Mtoto ananipenda yule, mwaminifu.
Kweli?
Eh.
Mpigie hapo jamani. Mpigie, mpigie weka speaker. Jamani, anampigia demu wake, anamwambia bwana amepata mshangazi, anampa 500,000 kila wiki na pia anampa gari. Kwa hiyo unakuwa unamshawishi kwamba mnakuwa mna spend yote gari. Nani?
Nataka nimpigie. Huyu hapa.
Naona msefu my queen.
Eh, queen.
Jamani, simu inapigwa, weka loudspeaker ndugu yangu.
Weka loudspeaker, haina shida.
Yaani mbembeleze.
Haina shida. Pandisha mpaka juu.
Inaita, inaita.
Halo.
Halo baby.
Eh,
Mambo?
Poa, vipi?
Safi tu, umeshindaje?
Poa.
Sasa baby,
Aha.
kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu gani?
Umeona? Kuna kitu nataka nikwambie baby. Mchongo wa hela huu.
Hela?
Mchongo wa hela baby.
Mhm. Haya, niambie.
Sijui maisha yetu yalivyokuwa unga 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 baby. Nataka tupae, nataka tutoke.
Twende wapi? Mbona sijakuelewa?
Sasa mchongo wenyewe upo hivi.
Aha.
Bwana, jana katika pita pita zangu sema usinifikirie vibaya lakini.
Eh, kwa nini?
Ah, mimi nakwambia usije kunifikiria vibaya.
Ila kwa sababu ushasema mchongo wa hela. Mhm.
Sasa jana katika pita pita zangu hivi kuna sehemu nikapita nikakutana na mshangazi, umenielewa vibaya mno.
We,
Yaani mshangazi umenielewa vibaya mno.
Mshangazi tena?
Eh, mshangazi, una hela, una hela, una hela chafu baby.
Mhm.
Umeona? Sasa yule mshangazi nilimwambia kama mimi na mahusiano yangu. Nilivyomwambia kama mimi na mahusiano yangu, akasema yuko radhi kunihudumia mimi pamoja na wewe. Yaani kwamba mimi nikikubali kesho nenda kuchukua gari mpya na kila wiki atakuwa anatugea 500,000.
Hebu ngoja. Yaani sijakuelewa. Kila wiki anatupa 500,000 na gari mpya.
Eh, hali ya mpya baby, tunatembelea gari na 500,000 kila wiki.
Eh, kama ana hela mwenzangu kubali.
Eh?
Kama ana hela mwenzangu kubali. Unasubiri nini sasa mpaka umeniambia?
Baby unasemaje?
Kubali bwana, kwa maisha gani tulikopo nayo?
Kwa hiyo nikubali?
Nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna
Eh,
Baby nikubali hela na gari, si ndio?
Hebu mpigie tena simu sasa hivi tu mwambie kama umekubali.
Kaka, hakuna wanawake. Hakuna wanawake kaka.
Sikia sasa tu.
Ah, hakuna wanawake. Hakuna wanawake.
Si ulisema una.
Huyu ndo mwanamke kweli au? Kaka. Hakuna wanawake. Eh, tafute kazi. Eh, tafuta hela kaka.
Wewe kubali, kubali.
Eti ameshia mshangazi, yani kashia mshangazi kabisa kisa hela. Ona kuna mwanamke hapo. Kaka, hakuna wanawake.
Wewe ndio unakwambiaje?
Ah, tajijua mna aende kwao.
Eh.
Ah, huyu anaweza kukua kwa ajili ya hela kaka.
Sasa unaenda wapi? Baba mmoja ana watoto 9. Sawa? Kila mtoto ana dada yake. Jumla kuna watoto kuna familia, kuna watu wangapi? Kuna familia ya watu wangapi jumla? Na jumla ya familia nzima.
Baba ana watoto 9.
Eh. Kila mtoto ana dada yake. Jumla kwenye familia kuna watu wangapi?
Hamna mtoto mwenye dada.
Wala hamna dada.
Pale Hamna dada pale kwa sababu
Hamna dada. Sawa, familia ina watu wangapi jumla?
Si tisa.
Familia ina watu Ina watoto tisa, mama na baba.
Ina watoto tisa.
Kwa hiyo shoti kwamba 11.
Ah, wewe huko
Hivyo hivyo.
11.
11.
Mwingine?
Baba na mama 11.
Rudia swali kwanza, rudia swali.
Kamaliza chuo kikuu mwaka jana. Form 6 kafuta pya.
Baba mmoja ana watoto tisa. Kila mtoto ana dada yake. Jumla kwenye familia kuna watu wangapi?
Baba mmoja ana watoto tisa. Kila mtoto ana dada yake. Baba mmoja ana watoto tisa. Kila mtoto
ana dada yake.
Kila mtoto ana dada yake.
Haiwezi ikawa.
Anapo tisa, wapo tisa wale wale. Kujumlisha na wazazi wawili na mama.
Dada anakujaje? Wako tisa, dada wanakuwaje?
Kwa sababu watoto wapo tisa. Ndio.
Sasa je, katika watu umesema katika watoto tisa kila mtu ana dada yake, kuna wengine wanalala wa kike na wa kiume. Na maana hapo
Yaani shoti umesema baba kazaa watoto tisa, ndio? Yaani baba kazaa ana watoto tisa.
Kila mtoto ana dada yake.
Kila mtoto ana dada yake. Yaani kwamba hawa dada waliokujaje kwamba wavunja huko mwingine au?
Maana kwa jumla wapo
Eh, kiujumla watoto wapo tisa, baba na mama, shoti 11.
Kwa jibu ni nini? Jibu.
Familia na watu 11.
12, 11.
Mimi nakwambia maswali yako mimi.
Oya, hii ni Tit_4Tat. Ah, wanatuambia kwenye comment hapo. Lakini ukifikiria vizuri unapata jibu hapo.
Baba ana watoto tisa. Kila mtoto ana dada yake.
Ah, pale ni tisa.
Ah, sasa ngoja. Ya, sawa, lakini jibu lipo.
Wale wale
Baba ana watoto, sio kadhaa, ana watoto tisa, si ndio?
Baba azai.
Ndio maana tunamuuliza vizuri, alinyooshe swali lake. Amezaa au ana watoto?
Baba azai.
Baba azai.
Mmoja baba azai.
Yeye anazalisha.
Sasa lakini swali langu sio baba ana watoto tisa. Sijakwambia kama amezaa amezalishwa.
Ana watoto tisa.
Ana watoto tisa.
Na watoto
Kila mtoto ana dada yake. Jumla kuna familia kuna watu wangapi?
Yaani kwenye hao tisa kuna madada mle mle. Ndio.
Ah, yaani hapo maana
Wewe
unafikia kudalavuliwa. Maana baba ana watoto tisa.
Sasa ni wale wale tisa sasa.
Sawa. Katika watoto tisa kila mmoja ana dada yake.
Au dada wametoka wapi?
Sasa unatuuliza sisi.
Ah, sasa ndio tumu
Kama unatuuliza swali kabisa. Bana baba azai bana. Baba azai. Baba ana watoto.
Dada nini? Watoto ni tisa. Watoto ni tisa hao wao.
Kwa hiyo
Na baba si ndo baba na nini na mama yake. Ni mara 11 ile ile. Hajasema
jamani, hii ni Tit_4Tat.